Achilia mbele za Bwana. Kama unaweza, inua mikono yako juu kama ishara ya kusurrender kwa Mungu, lakini pia iachilie roho yako, iachilie. Kerubi wanainama mbele zako wakilisifu na kulisujudu jina lako Mfalme.
Umeng'aa. Au ndo send off hii?
Haleluya. Inua mikono yako juu namna. Inua mikono yako juu. Mungu wetu ni mkuu sana. Haleluya.
Unajua usinitishe ndotoni yangu.
Hallelujah. Amen. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, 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 haleluya,
Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako asubuhi na wakati mwingine huu ambapo Mungu umetupatia kibali machoni pako, hatimaye Mungu tuweze kuiona siku ya leo. Hatuna cha kusema zaidi ya kukushukuru ee Mungu wetu. Tunasema hakika tumeona mkono wako, tumeona fadhili zako. Na sasa Mungu, watoto wako wanapoenda kuondoka kwenda katika madarasa yao ili kuweza kujifunza, kuweza kutafakari neno lako. Bwana Yesu, kaguse walimu wao, ukawaguse pia na watoto wetu, ufungue akili, masikio, wakapate kusikia, kwa sababu Mungu, katika neno lako tunaposikia neno tunafanyika kuwa wana wako. Sante kwa ajili yao vijana hawa, sante kwa ajili ya kanisa ambalo Mungu tunaenda kusikia maneno yako. Bwana Yesu, katufundishe. Tuna muda mchache, lakini Mungu, katika muda huo mchache, wewe Mungu unaenda kujiinulia watu wako. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, unaenda kutubariki. Katufungue masikio ya rohoni, fungua macho ya rohoni, fungua akili zetu, fungua mawazo yetu, ukatufanye tuwe tayari Mungu kuitika wito ambao unatuita wewe. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya kijana yule, asante kwa ajili ya mmoja mmoja. Kawe pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu kaendelee kutufundisha na kutusaidia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Mungu awabariki watoto wetu mnapoenda katika maeneo mlipo. Haleluya.
Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tupunge mikono namna hii. Ninaamini kila mmoja anajisikia kuwa na amani. Haleluya, haleluya. Nilikuwa ninaangalia wakati tulipokuwa tunamsifu Mungu, hali kadhalika wakati tulipokuwa tunamwabudu Mungu, nikawa ninajiuliza kwamba kama tunamsifu Mungu kwa namna hii na kama tunamwabudu Mungu kwa namna hii, ikawa ninajaribu kuangalia namna ambavyo rais akifika sehemu, mapokezi yake, vikundi vinavyoandaliwa, namna ambavyo watu wanashamra shamra, ikawa ninalinganisha na jinsi ambavyo leo hii tunavyomwabudu Mungu wetu, tunavyoweka shamra shamra mbele za Mungu wetu, tunavyojimwaga na kusema huyu tunayemwabudu ni yule ambaye ametuumba, huyu tunayemwabudu ni yule aliyetupatia pumzi ambayo tunatumia leo. Nikapata kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tunamchukulia Mungu kama kawaida, kwa sababu yawezekana hatuoni kama kipindi kile cha mwanzo. Kipindi kile cha mwanzo ambacho Mungu ilikuwa ni tit for tat, ukifanya kosa unapigika, unapata hapo hapo adhabu. Lakini sasa hivi kuna neema. Mungu anakuachia muda, Mungu anakupa muda mwingine wa kutengeneza, Mungu anakupa nafasi. Yamkini tumetumia hiyo opportunity kuchukulia kikawaida kawaida, lakini laiti kama tungeambiwa kwamba katika kusifu huku kuna mtu atapoteza maisha ambaye hata msifu Mungu vizuri, hata mchezea Mungu vizuri, kuna mtu atapoteza maisha. Nakwambia hili kanisa lisingetosha, watu wangesifu wakaruka, wengine madirishani, wengine wangekuwa wanaruka hata kule milangoni, kwa sababu anatetea nafsi yake ili abaki kuwa hai. Uongo si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hii sifa. Haleluya. Tunapoingia kwa Mungu tunasema Mungu kaseme nasi, Mungu kaguse mioyo yetu sasa, Mungu katubadilishe, Mungu katufanye tunyenyekee mbele zako. Mtu anajimwaga, anashuka, anasema ninaenda kumwabudu Mungu bila kuangalia ni nani yuko pembeni yangu wala ataniona vipi. Haleluya. Ninaomba tuimbe ule wimbo wa sifa. Waimbaji, tuimbe ule wimbo wa sifa ambao tumeimba, tuone kama kweli tumeelewa tunayemwimbia. Unajua ustaarabu tunaofanya tufanye nyumbani na sehemu nyingine, lakini mbele za Mungu. Ndio maana Mfalme Daudi alisifu mpaka nguo zikaanguka, na wala hakuona kama ni shida. Akasema ninamwimbia Mungu aliyenipatia uzima. Hakika leo na sisi tunamwimbia Mungu ambaye ametupatia uzima. Uhai ulionao ndugu yangu ni wa muda mfupi, kwa hiyo ni lazima tumtafute huyu ambaye anatupa uhai. Tusimame sote tumsifu Mungu.
Baba namuna gani, Baba namuna gani, kwa matendo yako ulionitendea, sema Baba, Baba namuna gani, Baba namuna gani, Baba namuna gani, kwa matendo yako ulionitendea.
Tujenge safina, gharika inakuja. Watu hiyo gharika inakuhusu wewe. Jamani, mvua inakuja bwana, wewe jenga kama wewe umeona vipi? Wewe ndio muoga. Jamani, mvua hiyo. Lakini siku ya siku walikuja kugundua na wakagundua ya kwamba kweli yupo Mungu ambaye hatanii. Wazo kuu leo Jumapili ya 21 baada ya Pentekoste 3:20, wazo kuu utayari wa kuitika. Tayari wa kuitika. Katika jambo hili tunaweza tukaliona ni kawaida au ni jambo ambalo lipo katika maisha yetu. Naweza ukamuita mume wako akaitika, naweza ukamuita mtoto wako akaitika, naweza ukamuita baba au mzazi akaitika, na huko pia ni kuitika. Lakini siku ya leo tunasema wazo kuu ni utayari wa kuitika. Tunapoongea utayari wa kuitika, ni wewe kukubali kutumika, kukubali kujikabidhi mbele za Mungu, kukubali niko tayari, Bwana Yesu unitumie. Ndiyo hasa kichwa cha somo letu leo la asubuhi hii, kwamba utayari wa kuitika. Na tunaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo mtu unaweza ukaitika, na kuitika kwako kukawa ni kuitika kwa kutoka ndani, na kuitika huko kukaleta matokeo, na matokeo hayo yakawa matokeo mazuri mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo wito wetu sisi tunaitwa tuitike na tuko tayari, na ndio maana leo tumefika, na ndio maana tupo. Wakristo wote ambao tuko hapa tumeitika na tuko tayari kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uko tayari kutumika. Tusome katika kile kitabu cha Mathayo 22 ule mstari wa 11 hadi ule wa 14. Naomba waimbaji kama kuna mtu yuko vizuri. Ile siku ya harusi hakuna wageni waliofika. Masufuria yamepikwa, mapilau, kila kitu kimepikwa tayari, lakini wale walioitwa, wale walioalikwa, hakuna ambaye amefika. Akatuma vijana wake, wajakazi wake, waende wakaite, waende wakawakumbushe, wakawatafute kule waliko, wawakumbushe kwamba jamani, leo ndio siku yenyewe. Lakini walipoenda kule wale watu hawakusikia, na tena mbaya zaidi anasema wakawapiga wale watumwa wake wakawaua. Shida hapo tayari ilishakuwepo. Baada ya pale akaona sio kitu. Biblia inasema kwamba naye akaenda akawaua wale walioua wale watumwa wake, akawateketeza, akateketeza na miji yao. Sasa hapo imeshakuwa ni ugomvi tayari na sio harusi tayari, hapo kuna shida, lakini harusi bado inaendelea. Akatuma tena wengine, wakaenda kuwaita watu wale, wakaenda wakaita watu wengine, wakaja watu wengi, wakafika kwenye ile harusi, wakaendelea kuwepo kama hivi mlivyokaa. Biblia inatuambia yule mkuu wa harusi, mfalme yule, alipoingia ndani katika ukumbi ule, katika kutazama, katika kuangalia, akamuona kuna mmoja hana vazi la harusi. Sasa hakuwa na vazi la harusi kwa namna gani mimi sijui, na kwamba wale wengine walivishwa mavazi mimi sijui, lakini Biblia inasema akaonekana mmoja wao hana vazi la harusi. Na kutokana na tafasiri ya hili andiko na ujumbe uliopo siku ya leo, kutokuwa na vazi la harusi ni yule mtu hakuwa na sifa. Yawezekana katika harusi ile yule bwana, huyu bwana alipofika akamwona labda hajatulia. Katika kuangalia akamwona mara anaruka huku, mara anaongeleza yule, mara anaulizia kule, mara anafanya hiki, akaona mbona huyu hajatulia, yamkini huyu ni mzamiaji, yamkini huyu sio miongoni mwao. Akamwona kama vile ana kiherehere fulani, akamwona kama vile hajatulia, ana maneno. Akamwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu, Mwambie jirani yako ni wewe. Haleluya. Yamkini kuna wengine ndani yetu hawana vazi la harusi. Tunasali pamoja, tunaabudu pamoja. Kuna wengine katika timu yetu ni wachawi. Tunasali, tunaabudu pamoja, lakini wengine ni waongo. Tunasali, tunaabudu pamoja, wengine humu ni walevi. Tunasali, tunaabudu pamoja, lakini wengine ni wazinzi. Akija hapa Bwana Yesu hapa akasema sasa naanza kutoa mmoja mmoja nje. Kuna wengine watatoka kabla hajaambiwa toka nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu akasema sasa naanza. Mzee nani pale? Simama juu, toka nje. Naelewa mambo yako. Mama nani? Simama, toka nje, nakufahamu vizuri. Sasa napita hebu mstari, utaanza kuona wengine tu wanainuka. Wewe mbona unatoka wewe kabla yako? Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawana vazi la harusi humu ndani. Na kutokuwa na vazi la harusi huna sifa. Na ili uwe na sifa ni lazima umruhusu Yesu abadilishe maisha yako, aingie ndani mwako, akusaidie, akufanye uwe tayari, akuponde ponde, akurekebishe, ufanane na wenzako. Tunakupenda, tunakuthamini, lakini fanana na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la harusi ni la muhimu. Kuna wengine humu ni waongo waongo, anataka aeleze hizi vitu hata hajaambiwa, eti nasikia siku hizi siku hizi siku hizi, nasikia zimetoka wapi? Wewe njoo muabudu Mungu, maliza, rudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mama fulani siku ile kanisani, kwa nafikiri ni ambacho kilete. Sasa nani pale kanisani? Na alisema mchungaji mbaya, siku hizi haonekani. Ina kuhusu wewe. Wewe njoo kanisani, muabudu Bwana, rudi nyumbani. Haleluya. Vazi la harusi. Vazi la harusi ni la msingi sana. Kuna wengine Mungu amewaita katika vipaji na karama mbalimbali. Tunapokubali kutumika, tunaposema Bwana niko hapa, nitumie kama upendavyo, mimi niko tayari. Biblia inatuambia kwamba kuna wengine anawaita, anawapatia huduma ya kichungaji kwa sababu wamekuwa tayari. Kuna wengine wako tayari. Kuna wengine anawaita, anawapatia huduma ya utume kwa sababu wako tayari. Kuna wengine pia anawaita, anawapatia huduma ya ualimu, wafundishe, waelekeze kwa sababu wako tayari. Kuna wengine anawaita, anawapatia huduma ya kinabii kwa sababu wako tayari. Wewe Mungu amekuita, mbona hatukuoni ukitumika hata upande wa karama? Kuna wengine wameitwa ni waimbaji, kuna wengine wameitwa ni watoaji, kuna wengine wameitwa wanakemea pepo, ni waombaji, kuna wengine wameitwa wanafariji, wanatia moyo. Wewe umesimama wapi? Haleluya! Tupokeane mikono hivi. Eti wewe umesimama wapi? Mimi Mungu ameniita, nasikia kumtolea Mungu katika mali zangu, lakini shetani anakuja na kunong'oneza. Nikitoa sana, kuna watu wengine wanasema anajipendekeza, kuna watu wengine wanasema yani nataka kuonekana, kuna watu wengine wanasema labda mimi ni tajiri sana, kuna watu wengine watajiuliza mimi nimetoa wapi hizi fedha, kuna watu wengine watajiuliza. Ninataka nikwambie asubuhi ya leo, katika eneo uliloitwa, Mungu alipokuita wewe, hebu mtumikie Mungu kwa ujasiri, bila kuangalia nani atasema nini, jirani yangu ataongea kitu gani, nani kitu gani, lakini mimi ninampendavyo, sio kama mimi nipendavyo. Haijalishi nani atasema nini, ila mimi ninamjua Mungu wangu aliniita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnajisikia vizuri? Unatusaidia katika kutafakari. Na ninaomba tunapoimba wimbo huu, hebu imba kwa kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu sasa tuko tayari kumtumikia Mungu. Tuko tayari Mungu alikotuita. Tuko tayari tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Tuko tayari Mungu atuinue katika viwango. Unajua, ngoja nikwambie, unapokubali Mungu akutumikie, umtumikie Mungu na Mungu pia anakutumikia wewe. Naogopa sana Mungu akikutumikia, anaweza akakubariki mpaka watu wakashangaa, wakaanza kusema hivi, huyu ndio yule ambaye tulimuona hafai, hivi huyu ndio yule ambaye tulimuona ni masikini, hivi huyu ndio yule aliyekuwa anaombaomba hata sadaka anaomba, hivi huyu ndio yule ambaye tulikuwa tunamuomba hata chakula hana, anaombaomba, hivi huyu ndio yule. Kwa sababu Mungu sasa naye anaanza kukutumikia wewe. Naogopa sana Mungu akikutumikia, lazima mabadiliko makubwa.
Uone baraka za Mungu, lazima uone kuinuliwa, lazima uone kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa tusimame, tuimbe wimbo namba 534 ambao ni wimbo namba 67 katika tenzi. Naomba waimbaji tushike maiki alafu tuimbe kwa ushindi. Tenzi ni namba
Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume.
Haleluya. Asante waimbaji. Asante waimbaji. Naomba tuanze vizuri. Nataka kila mmoja aimbe. Nataka kila mmoja aimbe. Kama una kitabu chako, kama una tenzi, ninaomba tuimbe kwa kumaanisha kabisa. Kuna uwepo wa Mungu katika wimbo huu. Wimbo huu ukitafakari vizuri, ni wimbo ambao umebeba somo letu. Bwana ametuita, Bwana ametuandaa, na sasa tuko tayari kutumika. Ninaomba tuimbe kwa ushindi kabisa.
Wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa.
Na mimi ninamwomba Mungu akaachilie neema yake juu yako. Wewe ambaye ulikuwa bado hujaanza kutumika au unaogopa, unasuasua, siku ya leo Mungu akakupe neema ya kusimama.
Ambao wataifanya kazi ya Mungu kwa moyo, bila kuomba, bila kuhitaji msaada wowote. Tunahitaji watu ambao wanasema, Mungu, nimeabudu kwa miaka kadhaa, lakini Mungu sijajua wito wangu ni nini, na wala sijajua Mungu wewe unanitumia maeneo gani. Mungu akakugusa na Roho Mtakatifu akawe juu yako, ili Mungu akakusaidie ukajue ni wapi unapotumika, ni wapi ambapo imepaswa wewe utumike. Kama ni mwimbaji ukaimbe sana, kama ni mhubiri ukahubiri sana, kama ni mtoaji ukamtolee Mungu sana, kama ni mfariji basi ukafariji kwa moyo, kama ni mtu ambaye unatia watu moyo ukawatie moyo, ili Mungu kazi yake iweze kusonga mbele. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu aendelee kutubariki, Mungu aendelee kututia nguvu, Mungu aendelee kutufanya tuwe tayari kumtumikia, Mungu aendelee kutufanya mioyo yetu ikawe tayari kufanya yale ambayo ni mapenzi yake. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninalibariki jina lako. Bwana Yesu umesema hayatakuwa bure maneno haya, nami ninaamini ya kwamba neno ambalo Mungu umelileta kwa watoto wako halitakuwa bure, bali kuna mtu ambaye Mungu umemkusudia asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu, watu hawa, watoto wako wamepokea kitu, na hiki kitu Mungu kinaenda kufanyika mabadiliko katika maisha yao ya kiroho. Tunaamini ya kwamba Mungu, kila mmoja umemwita, umempatia kazi ya kufanya, lakini yule shetani anayetunong'oneza ndani ya mioyo yetu, shetani analeta aibu, shetani anatufanya turudi nyuma na tushindwe, akashindwe kwa jina la mama huyu mikononi mwako ambaye anahitaji kukutumikia. Namleta kijana huyu mikononi mwako ambaye ameitika wito. Ninamleta mtumishi huyu mikononi mwako, mtie nguvu, ambaye ameitika wito. Ninawaleta watoto wetu ambao Mungu unawaandaa kuitika na tayari Mungu anaendelea kuitika. Baba, ninamweka kila mmoja mmoja, ninaleta kanisa letu la St. John mikononi mwako, tufanye tayari kukutumikia wewe. Baba, tunajinyenyekesha kwako kwa sababu umesema tunyenyekeane na tuombeane, tutiane moyo, tufarijiane, tuinuane, tushikane mkono, ili Mungu kazi yako isonge. Endelea kututunza, endelea kutulinda, endelea kutufanya tayari tuitike kwa ajili ya utumishi wako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Wakati ambapo tunaendelea kutafakari maneno ya Mungu na zaidi kuangalia mavazi yetu, tuende kukiri imani ya Nikea na tusimame wote tukiri imani ya Nikea, imani ambayo inatuunganisha Waanglikana wote duniani. Tumwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa zali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa zali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu wa hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Tuamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, kutokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu, Katoliko na Apostoliko. Tuakiri ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi, tazame kufufuka kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ulijalie kanisa lako ulimwenguni mote umoja na amani, uliimarishe lililopotezwa kwa ajili ya jina lako na kulijalia hasa Askofu Mkuu Dr. Mdolwa wa jimbo letu la Tanzania na Dr. George Meshack Okoth, waskofu wa Mara na wahudumu wote wa kanisa lako, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu. Wabariki wote wanaokutumikia katika kanisa lako, Zaidi Mungu, leo katika ibada inayofanyika katika archidikonari ya Mwibara na katika dinari ya Karukekere, Baba Askofu ataongoza misa hiyo asubuhi ya leo. Baba, atumike baraka na faraja kwa ajili ya parishi na dinari ya Karukekere. Mungu wetu, wabariki viongozi wa mataifa yote ulimwenguni, tukae kwa umoja na amani, hasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, mawaziri wote na wote wenye mamlaka katika nchi hii, ili watuongoze katika haki na kweli. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Uwaponye wagonjwa walioko katikati mwetu, walioko hospitalini, zaidi sana tukimkumbuka Serafina Hedson na Mama Grace Mniko. Baba, watumishi wako hao unawajua kuliko sisi tunavyowafahamu. Miili yao ni dhaifu, hawako katikati mwetu, wengine wako hospitalini, wengine wako njiani kuelekea hospitalini. Baba, tunaweka mikononi mwako. Baba, wape afya njema, wape uhai tena Mungu, wagange Mungu, kwa sababu wewe ndio tabibu wa kweli. Lakini zaidi sana tunaweka hata dawa wanazozitumia mikononi mwako Baba, uzipe nguvu, lakini hata wale wote wanaowauguza, hasa familia zao, tunaweka mikononi mwako Mungu, wakutegemee wewe, kwa sababu wewe ndiye tabibu wa kweli. Baba, tukishangilia ushirika wa watakatifu, tukushukuru sana kwa wateule wako wote wafariki katika dunia na katika imani yako, utujalie hayo Bwana, tanishi na mwombezi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi nikaribishe mtoa matangazo.